Siku ya jana aliyekuwa rais wa zamani Donald Trump alifikishwa mahakamani kuhusiana na makosa ya jinai, na hii leo rais huyo wa zamani wa Marekani Donald Trump amekana mashtaka 34 dhidi yake kwenye mahakama ya New York nchini Marekani katika tukio ambalo lilikuwa la kihistoria, kwani amekuwa rais wa kwanza wa zamani wa taifa hilo kufunguliwa mashtaka ya jinai. Trump mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa mahakamani jana siku ya Jumanne kwa mashtaka kumlipa mwanamke mmoja nyota wa filamu za ngono kabla uchaguzi ili asizungumzie uhusiano wa kingono waliokuwa nao pamoja na Trump. Lakini pia Trump amekosoa waendesha mashtaka nchini humo akisema wameitusi nchi hiyo. Muda mfupi baada ya kuwasili huko Mar-a-Lago, Florida, baada ya kurudi kutoka New York alikokanusha mashtaka dhidi yake, Trump alihutubia umati wa wafadhili, marafiki zake wa kisiasa na wafuasi wake akisema hakudhani kwamba mtu kama yeye kufunguliwa mashtaka ni jambo ambalo lingewahi kutokea nchini Marekani. Trump amejitetea akisema hajafanya kosa lolote na kwamba mashtaka dhidi yake yanastahili kuondolewa mara moja. Anadai kuwa kosa lake kubwa lilikuwa kuitetea Marekani kutoka kwenye wale wanaonuia kuiharibu Marekani. Namnukuu, kuanzia mwanzo wa Democratic walikuwa wanachunguza kampeni yangu. Mnakumbuka walinishambulia kwa kufanya uchunguzi wa uongo Urusi, Urusi, Ukraine, Ukraine, uongo wa kwanza wa kuniondoa madarakani, uongo wa pili wa kuniondoa madarakani, uvamizi wa makazi yake ya Mar-a-Lago hapa, alisema Trump. Rais huyo wa zamani ambaye anapigwa upato kuipeperusha bendera ya chama cha Republican katika kuwania urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 amesema waendesha mashtaka kote nchini humo wanatumia kila mbinu ili wampatie na hatia. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.